Sayyidina Ahmad alayhi wasallam alikuwa anafanya nini katika ujana wake?
Alikuwa anashinda msikitini kwa kusoma Qur'an na alikuwa anaandika majuu ya shutuma ya upinzani wa Uislamu na alifanya mijadala kuhusu wapinzani wa dini tukufu ya Uislamu.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumebaitika kuja katika tawi la Budalangiga katika kambi ya malezi, na ndugu yangu hapa naomba, na ndugu yangu hapa kutokea tawi la Ntobo, nataka kumuuliza maswali na majibu, naomba ajitambulishe.
Kwa majina Tusalimu Mange tokea tawi la Ntobo.
Tunaanza kama ifuatavyo. Unapozidi ufisadi na mambo maovu, Mungu fanyaje?
Wakati wa namna hiyo Mwenyezi Mungu hutuma mjumbe kuondoa ufisadi na mambo maovu.
Je, siku hizi ufisadi na mambo maovu yapo?
Naam, watu wa dunia wanajishughulisha na mambo ya ufisadi na maovu.
Je, siku hizi Mungu amemtuma mjumbe wake kuondoa ufisadi kama ilivyo desturi yake?
Naam, Mwenyezi Mungu amemtuma mjumbe wake kama Imam Mahdi wa zama hizi na mjumbe aliyekuja kuondoa ufisadi na maovu kama bisha Mtume Muhammad.
Jina la mjumbe huyo ni nani?
Ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam.
Ikiwa dini ya Kiislamu ni kamili, basi kuna haja gani tena kutumwa mjumbe mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mtume hawaji duniani kwa kukamilisha lengo la dini tu, bali wanakuja kuondoa ufisadi na kuwasuluhisha watu na kukumbusha amri za Mwenyezi Mungu. Na baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wameacha kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wanajishughulisha na mambo maovu. Kama bishara yake Mtume Muhammad alisema atakuja Imam Mahdi ataitwa Isa bin Maryam alayhi salam.
Kwa jina la Isa. Je, inawezekana kuja mjumbe mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, inawezekana kuja mjumbe mwingine, lakini atakuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ahmad ni mjumbe wa namna gani?
Sayyidina Muhammad ni mjumbe asiye na sheria mpya aliyekuja kusimamia sheria tukufu ya Islam.
Je, kumfuata Sayyidina Ahmad alayhi salam ni lazima?
Ni lazima kwa sababu ni mjumbe wa Mungu.
Watu wanaomfuata Sayyidina Ahmad mjumbe wa siku hizi wanaitwaje?
Wanaitwa Waislamu wa Ahmadiyya.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alipewa kitabu gani?
Hakupewa kitabu, anafuata Qur'an na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ahmad alitunga vitabu vingapi?
Alitunga vitabu 85 kwa Kiarabu na Kiurdu.
Nani aliyesimamishwa na Allah kama Imam Mahdi na Masihi aliyeahidiwa katika zama hizi?
Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad salam
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ana daraja gani?
ni umati chini ya utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam azaliwa lini?
13 Februari 1835
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam azaliwa wapi?
kijiji kiitwacho Qadian
Kijiji Kadiani kipo wapi?
nchini India.
Taja majina ya baba yake mzazi wa Sayyidina Ahmad alayhi salam.
Hadhrat Mirza Ghulam Murtaza chifu wa Qadian.
Taja majina ya mama yake mzazi wa Sayyidina Ahmad alayhi salam.
Chirag B
Sayyidina Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam azaliwa wakiwa mapacha. Pacha wake aliyezaliwa naye anaitwa nani?
Bijnat alifariki siku chache baada ya kuzaliwa.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa anafanya nini katika ujana wake?
Alikuwa anashinda msikitini kwa kusoma Qur'an na alikuwa anaandika majuu ya shutuma ya upinzani wa Uislamu na alifanya mijadala kuhusu wapinzani wa dini tukufu ya Uislamu.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.